Nasema wazee wakosi vitu, wakosi nani zaidi mambo mengi, chungu kikubwa kikosi nani ukoko, si ndio? Kwa hiyo naamini bado una mambo na kuna kitu utaweza tumkaribishe aseme neno. Asante, karibu baba.
Nikushukuru mpendwa ndugu yangu kwa shule, wapendwa sana ndugu zangu wa Kapuchini pamoja na uongozi wote wa mahali hapa, guardian na wote, wapendwa sana mapadre mlioko hapa, wapendwa watawa, wapendwa wazazi na wapendwa wanafunzi wote. Kristo, amani na salama. Salamu ya Kikapuchini hiyo ya Kifransiskani. Eneo hili nina historia nalo ndefu, lakini sitasema yote, msiwe na wasiwasi. Nikiwa mkuu wa shirika nilijenga jengo lile la mwanzo pale, wing ile, halafu wing ile na hiyo. Nadhani na sehemu kidogo hiyo rofa hapana, hiyo wamejenga waheshimiwa wao. Na lengo langu wakati ule ilikuwa sio shule. Nilijenga mahali hapa kwa ajili ya kulea vijana wanaokuja wanaotaka kuwa makapuchini, wanapoingia shirika mara ya kwanza wapate mahali pa kulelewa, wajue mambo ya msingi ya shirika letu la Mafransiskani. Lakini baada ya kuwa mimi nimemaliza, wakaona namba ya vijana wanaokuja kwanza ni wachache, kwa hiyo wakaamua kuwahamishia Mlale. Alafu wakajiuliza sasa hapa tunafanya nini? Ndio hao wenye vichwa vizuri wakaamua tuweke shule. Ndio wakaanzisha hii shule na jina wakaamua hiyo ya Brother Martin. Huyu alikuwa wakati tunaingia shirikani sisi, alikuwa babu wa miaka mingi. Sidhani kama aliwahi kwenda shule huyu babu, lakini alikuwa mchapakazi kweli. Ana miaka 80 bado anashika panga na jembe anakwenda shambani. Martin. Kwa hiyo watoto wangu wapendwa sana, mtakaosoma hapa mjue huyu brother alikuwa ni mchapakazi, hakujali umri wala nini. Naomba na ninyi muwe wachapakazi kama yeye. Tumeelewana? Soma kwa nguvu, sali sana na ufanye yale yote ambayo unaambiwa kufanya, kumfuata huyu brother. Sasa basi, nimefurahi sana katika risala ninaposikia, lakini na kuona pia kwamba ndugu zangu mmefanya makubwa, mmeendeleza hapa mpaka mwenyewe napasahau tena. Hongera, hongera sana. Tupige makofi mengi sana. Lakini kubwa zaidi ni vile mmetambua kwamba hawa watoto na vijana wanaokuja hapa wanahitaji vitu vyote vitatu vifanyiwe kazi. Miili yao itunzwe vizuri, roho zao zitunzwe vizuri, tupate Watanzania wazuri wenye discipline. Kwa sababu moja ya matatizo tunayokuwa nayo ni kusema vijana siku hizi hovyo vijana. Ninyi mnaotoka hapa muwe safi kwa maisha yenu yote na muwe mfano kwa vijana wengine. Tumeelewana vijana? Haidhuru wewe dini gani, haidhuru utakuwa wapi. Nataka miaka 20 ijayo nikutana na wewe nikikuuliza umefanya nini katika jamii ya Tanzania, unaambia nimefanya 1, 2, 3 kwa sababu nimepata malezi mazuri kwa shule ya Brother Martin. Tumeelewana? Sasa basi, lingine, ninyi waheshimiwa, nasikia mnaanza mtihani tarehe ngapi? Hivi hamjui? Tarehe moja. Leo tunawapongezeni kwa wavumilivu mkasoma mpaka siku ya leo. Na tunapo waaga sasa, ni siku yangu leo kuwabariki wote. Mje hapa. Simama juu. Njoo hapa. Njoo. Simama. Nasimama tam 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 tam. Na nitazama. Mstari, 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 mstari. Kabla sijawabariki, mnafanyaje ili mshinde mtihani? Kwa Soma kwa bidii, sawa. Nasikia mtihani unafanya nini? Sasa hapo ndio nataka tuelewane. Baadhi watu huwa wanashindwa kwa sababu ya kutokujua wafanye nini siku ya mtihani. Kwanza kabisa unatulia, unasali moyoni kwa dini yako, sawa. Alafu unapopewa lile karatasi usibabaike, unatulia kabisa, sawa. Karo kako katulie. Alafu unasoma maelekezo mara ya kwanza, unarudia na mara ya pili. Tumeelewana? Unahakikisha umeelewa kinachotakiwa pale, sawa. Kama ni swali unalisoma mara ya kwanza, unalisoma mara ya, alafu unaanza kujiuliza hili nalijibu vipi? Alafu ndio unaanza. Unajua kabisa unaanza na introduction yako, unakuja body katikati, unafanya conclusion. Nini naweka mwanzo, nini kwenye tumbo, nini pale mwisho. Tumeelewana? Mtashangaa wote ni A tu. Sawa? Sasa tulieni basi, tunapata baraka. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Tuombe. Baba Mungu, naomba watazame wanao hawa wanaojiandaa kwa mtihani wao wa darasa la saba. Wamefanya kazi kubwa Mwenyezi muda wote. Walimu wao na walezi wamefanya kazi kubwa pia. Sasa umefika wakati wa mtihani. Naomba watulie. Roho wako Mtakatifu watulize kabisa. Funua akili zao Mwenyezi, wakumbuke waliofundishwa pamoja na busara yao ya kawaida, na wajibu taratibu na vizuri. Mwisho wa siku washinde. Sio kwa ajili ya kushinda tu. Hicho wanachosoma kiwasaidie kwa ajili ya maisha yao, maisha ya wazazi wao, na kusaidia taifa la Tanzania kuendelea mbele. Naomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana. Mmeshashinda hapo. Rudini. Upande huu naona machali wengi hapo. Vijana wote mlio upande huu, vijana simameni. Simama juu. Kwanza hongereni sana. Mmeimba vizuri, mkasaidiana na wale, alafu mkadansi kweli mpaka mnaruka mpaka masista wakashangaa hawa vipi? Wanakwenda mbinguni sasa hivi au? Basi na nyinyi hapa niwabariki muweze kuelewa mafunzo yenu vizuri na afya zenu ziwe salama. Baba Mungu, na wainua kwako watoto wote walioko hapa na wale wadogo kabisa waliobebwa na mama zao. Kwanza nawaombea afya njema Baba. Afya zao zisiwe sababu ya usumbufu kwa wazazi, daima wawe na afya njema. Pili, fungua akili zao na wenyewe waelewe mafundisho yao, yawasaidie kile kilichofanya wawe hapa kikamilike katika sifa na utukufu wako. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimalize kwenu wazazi, nawapongezeni kwa kuamua watoto wenu waje kusoma hapa. Lakini naomba na nyinyi muendelee kuwasaidia, kuwatia moyo. Walichojifunza hapa kisipotee. Tunataka tupate raia safi kati ya vijana. Na wewe mzazi na mlezi utakuwa sehemu ya hilo. Walimu wanafanya kazi yao, ninyi wazazi na walezi fanyeni kazi yetu. Kwa pamoja tutapata taifa jema mahali hapa. Mwenyezi awabariki sana na muendelee kutangaza shule yetu. Umesikia madarasa yameongezeka, kwa nafasi zitakuwepo. Baada ya kusema hayo, natakia kila jema. Naomba sasa tusimame. Tunakimbilia. Naomba tuwapongeze tena sana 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 mkuu wa shule na makapteni wote kwa kazi nzuri, safi kabisa. Pamoja nao naomba tuwapongeze bodi ya shule, kama wapo naomba waje huko mbele tupige picha, pamoja na walimu wote na staff yote.